ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, tunaendelea na darsa ya mustalahul hadith na leo tutaisoma hadithi almustafidh baada ya kuwa jana tulisoma almashhur. Almustafidhu lughatan, neno mustafidh katika lugha ismu fa'il, ni jina la mtendaji, ni jina la mtendaji min istafadha, linalotokana na kitendo istafadha, mushtaqu, lililonyambuliwa kutoka kwenye kitendo fadhal ma'u, mushtaqu min fadhal ma'u, lililonyambuliwa kutoka kwenye kitendo fadhal ma'u, ikiwa na maana yalifurika maji. Sawa eh? Ikiwa na maana yalifurika maji. Wasumia bidhalika liintisharihi, na imeitwa hivyo hadithi kwa kule kuenea kwake, kule kupata kwake umashuhuri. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa mustalahul hadith, ukisema almustafidhu ikhtulifa fi taarifihi, imekhitilafiwa katika taarifu yake, ala thalathati aqwali, katika kauli tatu. Wahia, nazo hizo kauli walizokhitalafiana wanawachuoni wa hadithi. Kauli ya kwanza, wapo wanaosema almustafidhu huwa muradifun lilmashhuri, nayo ni ile yenye maana moja na mashuhuri. Wapo wanaosema hivyo. Lakini kauli ya pili, wapo wanaosema almustafidhu huwa akhasu minhu, nayo ni ile yenye maana fupi kuliko mashuhuri, inahusika mno mustafidh. Kuna baadhi ya mambo maalumu yakiwepo tu hadithi inapata sifa ya mustafidh. Kwa hiyo kauli ya pili wanawachuoni wanasema almustafidhu huwa akhasu minhu, nayo ni ile yenye maana pana kuliko mashuhuri. Kwa nini? Wanataja sababu, liannahu yushtaratu fil mustafidh, kwa kuwa imeshartiwa katika hadithul mustafidh an yastawiya tarafa isnadihi, zilingane ncha mbili za sanadi yake. Wala yushtaratu dhalika fil mashhur, wala halikushartiwa hilo katika hadithul mashhur. Ndio maana wakasema ni akhasu minhu. Kwa hiyo kama juu marawi wanne na huku chini wawepo marawi wanne, zinakuwa zimelingana ncha mbili za sanadi. Lakini kauli ya tatu wanawachuoni wanasema almustafidhu huwa a'ammu minhu, yani nayo ni ile yenye maana pana kuliko mashuhuri, ni yenye maana pana. Ai, maana yake huwa aksul qauli thani, ni kinyume na kauli ya pili waliposema huwa akhasu minhu. Hapana, mustafidhi na maana pana zaidi, kwa sababu inakuwa ni mashuhuri na inakuwa ni mustafidhi, si ni maana pana? Sawa, hapo hapo inakuwa ni mashuhuri, lakini hapo hapo kwa kuwa ncha mbili zimelingana inakuwa ni mustafidhi. Kwa hiyo maana pana ni kinyume cha kauli ya pili. Umenielewa hapo vizuri? Haya, tunakwenda almashhuru ghairu alistilahi, tunaisoma Mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi. Mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi, kwa sababu mashuhuri ya kiistilahi tulisema marawahu thalathatun fa akthar, ni ile hadithi ambayo wameipokea marawi watatu na zaidi, fi kulli tabaqatin, katika kila tabaka, ma lam yablughu hadda tawaturi, maadhali tu haijafikisha kiwango cha mutawatir. Hiyo ni mashuhuru listilahi. Sawa. Sasa hapa tunataka tuione almashuhuru ghairu listilahi, mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi. Wa yuqsadu bihi, na hukusudiwa kwa hilo neno ghairu listilahi, au na hukusudiwa kwa mashuhuru ghairu listilahi, mashtahara ala alsinati, zile hadithi ambazo zimeshtahiri kwenye ndimi, min ghairi shuruti tu'tabar, pasina kuwepo masharti yenye kuzingatiwa. Hadithi yoyote ambayo imeshtahiri, imekuwa ni mashuhuri mno kwenye ndimi za watu bila kuzingatiwa masharti ambayo yanatakiwa yawepo, basi hiyo inaitwa almashhur ghairul istilahi. Mashtahara ala alalsinati min ghairi shuruti tu'tabar, ni zile hadithi ambazo zimeshtahiri kwenye ndimi za watu pasina masharti yenye kuzingatiwa. Fayashmul, basi hukusanya hadithi hizi zifuatazo, au hukusanya hizi sifa zifuatazo. Kwanza, malahu isnadun wahidun, ni ile hadithi ambayo ina sanadi moja, inaweza ikawa mashhuru ghairu listilahi. Malahu isnadun wahidun, ni ile hadithi ambayo ina sanadi moja, inaweza ikawa ni mashhur ghairu listilahi. Lakini pili, wa malahu aktharu min isnadi, na ile ambayo ina zaidi ya sanadi moja, na ile hadithi ambayo inaweza ikawa ina zaidi ya sanadi moja. Lakini tatu, wama la yujadu lahu isnadu aslan, na ile ambayo haina sanadi kabisa kabisa, inaweza ikawa ni mashuhuru ghairu alistilahi. Kwa nini? Kwa sababu imeshtahiri tu, imekuwa ni mashuhuri mno kwenye ndimi za watu pasina kuwepo masharti yenye kuzingatiwa. Na masharti yenye kuzingatiwa tuliona huko mwanzo, marawahu thalathatun fa akthar ma lam yablugh hadda tawatur, ni ile ambayo imepokelewa na wapokezi watatu na zaidi ya watatu, maadhari tu haijafika kwenye kiwango cha mutawatir. Sasa ziko hadithi ambazo ni mashuhuri mno kwenye ndimi za watu, lakini hazina masharti hayo au hazijatekeleza masharti hayo. Sasa hizo zinaitwa almashhuru ghairu listilahi. Tutazame anwa'u almashhuri ghairi listilahi, aina za mashuhuri ghairu listilahi, aina ya hadithi ambazo ni mashuhuri ghairu listilahi. Lahu anwa'un kathira, hadithi hizi zina aina nyingi. Ashharuha, zilizo mashuhuri zaidi katika hizo aina ziko nyingi, lakini shekhe hapa atataja zilizo mashuhuri zaidi. Akasema ya kwanza, mashuhuru baina ahli alhadithi khassa, ni hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya watu wa hadithi tu, baina ya watu wa hadithi tu. Wa mithaluhu, na mfano wake, hadithu Anas, ni hadithi ya Anas, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qanata shahran ba'da rukui, alisoma kunuti mwezi mzima baada ya kurukuu. Yad'u ala ri'lin wa dhakwani, akiwaombea dua ya maangamizi Kabila hili la Ri'li na Dhakwan. Tunajua kwamba ni dua ya maandalizi kwa sababu ya hii ala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qanata shahran ba'da rukui, alisoma kunuti mwezi mzima baada ya rukuu, yad'u ala Ri'lin wa Dhakwana, akiwaombea dua ya maangamizi kabila la Ri'li na Dhakwan. Ukitazama nambari 1 huku chini, akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameikharij Imamu Bukhari fi kitabi al-Witri, katika kitabu al-Witri juzu ya pili sahifa ya 490 hadithi namba 1300, bimaanahu, kwa maana hiyo tuliyoiona hapo juu. Wa akhrajahu Muslim, na akaikharij Imamu Muslim fi kitabi al-Masajid, katika kitabu al-Masajid juzu ya kwanza sahifa ya 468 hadithi nambari 299, bilafdhihi, kwa tamko lake hilo, wafihi ziada, na ndani yake akaweka ziada. Akapokea kwa tamko lake wafihi ziada, na ndani yake akaweka nini? Nyongeza. Hii hadithi bwana ni mashuhuru baina ahli alhadithi khassa, hata kama haikuzingatia marawahu thalathatun fa akthar, haikuzingatia kupokelewa na maruwati watatu na zaidi, maadhali haikufika kiwango cha mutawatir. Hata kama halikuzingatiwa hilo, hii inaitwa ni almashhur ghairu listilahi, kwa sababu imekuwa ni mashuhuri baina ya watu wa hadithi. Tuko pamoja eh? Mfano mwingine mashuhuru baina ahli alhadithi wal ulamai wal awam, hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya watu wa hadithi na wanawachuoni wengine na watu wote ambao hata hawakusoma, inakuwa ni mashuhuri hiyo. Mithaluhu, mfano wake, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie kutokana na ulimi wake na mkono wake, hawadhuru wala hawatukani. Hii bwana ni mashuhuru baina ahli alhadithi wal ulamai wal awam, ni mashuhuri baina ya watu wa hadithi na wanawachuoni wengine na watu wote. Ukitazama huku chini, akhrajahu al-Bukhari, ni hadithi ambayo ameikharij Imamu Bukhari fi kitabi al-Iman, katika kitabu al-Iman juzu ya kwanza sahifa ya 53 hadithi namba 10. Wa akhrajahu Muslim, na ameikharij Imamu Muslim fi kitabi al-Iman, katika kitabu al-Iman hadithi nambari 65. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hiyo ni mashuhur baina ahli alhadithi wal ulamai wal awam. Lakini tatu, mfano wa tatu, mashuhuru baina alfuqaha, ni hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya wanawachuoni wa fiqhi, inakuwa ni mashuhuri baina ya wanawachuoni wa fiqhi. Mithaluhu, mfano wake, hadithu abghadhu alhalali ila Allahi at-talaq, halali ichukizayo mno mbele ya Allah ni talaka. Hii ni mashuhur baina alfuqaha, baina ya wanawachuoni wa fiqhi. Ukiangalia huku chini, sahahahu alhakim fi almustadrak, ni hadithi aliyosahihisha Imamu Hakim katika Mustadrak. Wa aqarrahu adh-Dhahabi, na akaikiri akaikubali hadithi hii Imamu Dhahab, lakin bilafdhi, lakini yeye aliikubali hadithi hii kwa lafdhi hii, ma ahalla Allahu shay'an abghadhu ilayhi min at-talaq, hakuhalalisha Mwenyezi Mungu chochote chenye kuchukiza mno kwake yeye kuliko talaka. Undhur fil Mustadrak, tazama katika Mustadrak li-Imamu Hakim fi kitabi talaqi, katika kitabu at-Talaq ni juzu ya pili sahifa ya 196. Hiyo bana haikuzingatia yale masharti marawahu thalathatun fa akthar ma lam yablugh hadda tawatur, haikuyakusanya masharti hayo, lakini kwa kuwa ni mashuhuru baina alfuqaha inaitwa Almashhur ghairu listilahi. Mfano wa nne, mashuhurun baina alusuliyin, hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya wanawachuoni wa usulul fiqhi. Mithaluhu, mfano wake hadithu rufia an ummati alkhata'u wan-nisyanu wa mastukrihu alayhi, umesamehewa umati wangu kukosea kwa bahati mbaya na kusahau na yale mambo ambayo wamelazimishwa, wametezwa nguvu kuyafanya. Sahaha Ibn Hibbani wal Hakim, hadithi hii ameisahihisha Ibn Hibbani na Hakim. Kwa ni hadithi ambayo haikufuata masharti ya mashuhur yaliyotajwa. Kwa hiyo kwa kuwa ni mashuhur baina al-usuliyin inaitwa al-mashhur ghairu al-istilahi. Tunaposema ghairu al-istilahi, istilahi yenyewe inasema marawahu thalathatun fa akthar ma lam yablugh hadda tawaturi. Sasa kama imekuwa mashuhuri lakini haikufuata hiyo, basi inaitwa ghairu al-istilahi, sivyo walivyoiarifisha watu wa istilahi. Tuko pamoja?
Ndio.
Namba 5, mashuhurun baina nuhat, ni ile hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya wanawachuoni wa nahau. Mithaluhu, mfano wake hadithu ni'mal abdu Suhaibun, mja aliye bora ni Suhaibu, bora ya mja ni Suhaibu. Lau lam yakhafi llaha lam yasihi, hata kama isingekuwa kumuogopa Allah asingemwasi. Hata kama isingekuwa kumuogopa Allah asingemwasi. La asla lahu, ni hadithi ambayo haina asli, imekuwa tu ni mashuhur baina nuhat, baina ya wanawachuoni wa naha, wanaitolea sana mfano kwenye masomo yao. Kwa hiyo imekuwa ni mashuhuri, lakini la asla lahu, haina asli hii. Tuko pamoja? Kwa hiyo na yenyewe pia inaingia katika anwaul mashhuri ghairul istilahi. Na sita, mashuhuru baina al-amma, ni ile hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya watu wote, yani kila mtu anaijua hiyo. Mithaluhu, mfano wake hadithu al-ajalatu minashaitan, inayosema haraka haraka inatokana na shetani. Ndio utakuta hata wengine haraka haraka ina baraka bwana, pole pole ndio mwendo bwana, eh? Almashuhuru baina al-amma, hii ni mashuhuri baina ya watu wote, hata wasiokuwa na ilmu wanaijua hii. Kwa hiyo hii na yenyewe inaingia katika anwaul mashuhuri ghairul istilahi. Hadithi hii akhrajahu Tirmidhi wa hasanahu, ameikhariji al-Imamu Tirmidhi na akaipa daraja ya kuwa ni hadithun hasan, akaipa daraja ya kuwa ni hadithun hasan. Kwa hiyo hizi ndizo zilizo mashuhuri zaidi, sawa, lakini ziko nyingi kama hizi. Tutazame hukumu mashuhuri, hukumu ya hadithi ambayo ni mashuhuri, hukumu yake ni nini? Almashhuru alistilahiyu, hadithi ambayo ni mashuhur alistilahiyu wa ghairu alistilahi, na ile isiyokuwa ya kiistilahi, zote hizi la yusafu bikaunihi sahihan, hazisifiwi kwa kuwa kwake ni sahihi au ghairu sahihi au si sahihi, ibtidaan, hapo mwanzo mpaka zitakapofuatiliwa. Hapo mwanzo haiwezi kusifiwa kwake kuwa ni sahihi au si sahihi hapo mwanzo. Ina maana mpaka ifuatiliwe ionekane, je, ni sahihi au si sahihi, ndiyo ipewe sasa daraja yake. Lakin baada albahthi, lakini baada ya kufuatilia, yatabayan, itabainika anna minhu sahihu, kwamba miongoni mwa hizo za hadithi zipo sahihi. Wa minhu alhasan, na miongoni mwake ziko ambazo hadithi zina daraja ya hasan. Wa minhu dhaif, na miongoni mwake zipo hadithi ambazo ni dhaifu. Wa minhu almawdhu'u aidan, na miongoni mwake zipo ambazo ni maudhuu pia, ni hadithi za kutungwa za kutengenezwa kabisa. Lakin in sahha almashhuru alistilahi, lakini ikiswihi hadithi mashuhuri alistilahi, ikiswihi fatakuna lahu mizatan, itakuwa ina sifa maalumu, turajihuhu ala alazizi walgharibi, inayoipa nguvu juu ya hadithi azizi na gharibi. Lazima iwe na miza inayoipa nguvu juu ya azizi na gharibi. Ashharu almusannafatu fihi, ashharu almusannafati fihi, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika hizo hadithi. Almuradu bilmusannafati min alahadithi almashhura, kinachokusudiwa kwa vitabu katika kutaja hadithi ambazo ni mashuhuri, hiya alahadithu almashhuratu ala alalsina, ni vile vitabu ambavyo vimetaja hadithi ambazo ni mashuhuri kwenye ndimi za watu. Yaani vitabu vitakavyotajwa hapa ni vile ambavyo vimetaja zile hadithi ambazo ni mashuhuri juu ya ndimi za watu, sio almashhuru alistilahi. Ina maana zimetaja almashhur ghairu alistilahi. Ndio maana akasema walaisat almashhuratu istilahan, na si zile mashuhuri za kiistilahi. Tuko pamoja eh? Li'annahu, kwa kuwa lam yuallif alulamau kutuban, hawakutunga wanawachuoni vitabu fi jam'i alahadithi almashhura, katika kuzikusanya hadithi almashhuratu istilaha, ambazo ni mashuhuri ya kiistilahi. Hawakutunga wanawachuoni vitabu katika kukusanya hadithi ambazo mashhuratun istilaha. Wa min hadhihi almusannafat, na miongoni mwa vitabu hivi ambavyo vimetaja almashhuru ghairu alistilahi, kitabu cha kwanza Almaqasidul Hasana fi mashtahara ala alalsinati lisakhawi. Kitabu hiki ni cha Imamu Sakhawi. Makusudio mazuri katika kile kilichoshtahiri juu ya ndimi za wanawachuoni, lisakhawi, amekitunga al-Imamu Sakhawi. Kitabu cha pili Kashful Khafai wa Muzilul Ilbasi fi mashtahara min alhadithi ala alsinati nnas, kufichua yale mambo yaliyojificha na kuondoa mvaano katika kile kilichoshtahiri miongoni mwa hadithi juu ya ndimi za watu. Lilajaluni, hadithi hii nani, kitabu hiki kimetungwa na mwanawachuoni Al-Ajaluni. Tamyizu tayyib min alkhabithi fi ma yaduru ala alsinati nnasi min alhadith libni Dubai Ash-Shaybani, kupambanua nzuri kutokana na mbaya, kupambanua hadithi nzuri kutokana na hadithi chafu. Fima yaduru ala alsinati nnas, katika yale yanayozunguka juu ya ndimi za watu, min alhadithi, miongoni mwa hadithi. Katunga Ibnu Daibai Ash-Shaybani. Hivyo ndivyo vitabu ambavyo vimekusanya hadithi ambazo ni mashuhuru ghairu listilahi. Sawa? Leo tutaishilia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, tutakuja kuendelea katika al-matlabu thani, tusome al-Aziz, lakini mashuhuri tumekushamaliza. Tutaingia sasa katika matlabu thani kusoma al-Aziz. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe kwa haya na pia wanufaishe Waislamu wote. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.